Muziki wa Kongo na wa Bongo una utofauti gani?
Mziki ni mmoja lakini utofauti upo. Ya utofauti ambao uko hapo wa mziki wa Kongo na Bongo, cha kwanza kwanza Kongo tuko sana music zaidi ya tuseme niseme hivi zaidi ya hapa. Kule nikisema hivyo sana music, yani kama we ni mwanamuziki wa kitu, yani kwa mfano una Kongo, kwa mfano sisi watu wenye bendi Kongo kule wapigaki show kila siku kama sisi tunavyopiga kama show hapa. Hapa sisi tunapiga show hapa kila wiki kwanza Alhamisi hadi Jumapili. Kongo haikuwa hivyo. Kongo unaweza kukaa mwanamuziki anakaa hata miezi 6 hata mwaka hajafanya show. Lakini wanafanya mazoezi kwa wiki mara tatu mara nne. Na wanafanya mazoezi kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 usiku. Alafu wako serious. Sasa nilikuja kuona hapa unaweza kukuta umetoka nyumbani huko na ile pressure kabisa, lakini ukija hapa unakuta baadhi ya wanamuziki pia wako hapa pia na baadhi ya ndugu zenu pia ndugu zetu wa Kongo. Wao pia wameshaingia kwenye system, kwa hiyo wameridhika, anaenda kazini, yuko yani anafanya kazi kama hataki. Kwanza unaona bendi wanafaka tu show kila siku kila wiki, lakini hawafanyangi mazoezi. Wanata recording nyimbo studio. Wanakuwa wanaitana tu twende, njooni, mnakutana tu studio, mwe mnapeana tu mistari ya chorus, kila mtu anaanza kutafuta vocal. Sasa hiyo sio music. Music ni kuikalia chini, kufanyia kazi, yani hicho huo tofauti. Lakini kwa muziki ya Bongo Flava, mimi napenda sana kasi ya Bongo Flava ambao wako nao. Na pia wanatuzidi sisi Kongo kwa internet pia imesaidia sana. Yeah. Sisi kwa Kongo internet iko nyuma kidogo. Kwa Tanzania na Watanzania pia wako fast sana kwenye internet. Ndio kitu pia kilisababisha pia music ya sana muziki ya Bongo Flava upande sana kwa haraka. Yani hivyo yani.
Kuna kitu umeweza kumention hapa kwamba Kongo kule wa show sio kila mara, lakini mazoezi ni mara kwa mara.
Yes.
Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba Kongo business ya muziki, hasa muziki wa dansi, bado iko chini sana au
Amna business ya music ya Kongo iko juu. Kongo music, muziki wa rumba ndo muziki mkubwa. Alafu Kongo mwanamuziki ni mtu mkubwa. Kidogo utofauti tofauti pia na hapa. Ndio mwanamuziki wa Kongo hata serikali hata rais anajua.
Kwa nini Wakongo na kuvaa hivi vitu vinaendana sana? Yaani huwezi kukuta Mkongo mshamba, yaani kwamba kavaa kawaida sana. Kwa nini mnavaa sana Wakongo?
Okay.
Na inawezekana kuvaa sana kwako ndio imesababisha wewe kufungua biashara hii.
Yeah. Kwa kweli swali lako ni zuri lakini sawa sio, lakini japokuwa ni hivyo sio kila Mkongo ambao anavaga pia sana. Japokuwa wengi asilimia labda 90 wanajipenda, wanapenda kuvaa kupendeza. Na ukizingatia pia kazi yetu ya music. Kazi yetu ya music inaendana pia na kupendeza. Kwa mwanamuziki kama ni mwanamuziki lazima upendeze. Yaani hiyo ipo kabisa dunia nzima, sio tu wa Kongo wala wapi. Mwanamuziki lazima upendeze. Sasa mambo hayo naweza nikasema wa Kongo walijua mambo hayo toka muda sana. Katika kaka zetu waliotutangulia katika music, kwenye sanaa ya music. Kwa wao walitutangulia ndio walijua, ndio wana ndio sisi pia tukafuata pia nyayo hizo. Yeah, kwa music hata uwe na kiwango chako cha kawaida lakini jitahidi sana upendeze.
Okay.
Hivyo.
Sasa wasanii wengi wana maduka. Wengi sana wana maduka. Kwa nini uliwaza biashara hii ya duka tu? Kuwaza kitu kingine pia tofauti na duka.
Yeah, mimi na baadhi ya biashara pia nawaza vingi vingi tofauti pia na duka. Lakini kwa akili yangu niliona kwanza nianze na duka. Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa. Nije kwenye muziki pia. Ukiachana kwamba uko kwenye bendi ya Nyoshi na tunaamini pia tumesikia una kazi zako za wewe peke yako. Waambie Watanzania tunazipata wapi, lakini pia mpango uko vipi? Utakuwa ni wa kila mwaka unaachia kazi za peke yako ama ndo bendi inakubana sana?
Yeah. Sio kama mimi niko kwa Nyoshi lakini mimi ni mwanamuziki wa Nyoshi ambao niko tofauti labda. Nyoshi mwana anajua kama mimi na mambo yangu nafaka tofauti na bendi yake. Lakini nipo mwanamuziki wake na kila chochote kile ambacho kiko kinachotakiwa kwenye bendi mimi nipo na wakati nipo tayari. Na kazi zangu ambazo ninazozifanya za kazi zangu, nyimbo zangu zipo YouTube. Japokuwa nilikuwa sijaanza matangazo pia nilikuwa siwezi kufanya vitu viwili kwa pamoja. Nilikuwa niko busy kwanza kuhusu mambo ya duka. Kwa nina kazi yangu ambayo ni mpya tu, ipo YouTube, inaitwa Mapenzi Kidonda. Ya, ipo YouTube, haijakaa hata muda mrefu. Kwa hiyo natarajia kuianza pia kuanza matangazo ya hiyo nyimbo.
Okay.
Yeah.
Hapo kwenye matangazo ili watu wakupokee vizuri zaidi. Unajua wasanii wa kibongo wengi wanakuwa wanajaribu sana kufanya muziki wa nyumbani kwenu Kongo. Tuliwahi kushuhudia Diamond kafanya na Koffi, tukamwona Alikiba Alifanya, Harmonize pia alifanya na Willow.
Kiba ya.
Natamani kujua leo kwa mauzo kwako wewe uchague kati ya watatu, kwa sababu wao wamejaribu, Harmonize, Diamond na Alikiba wamejaribu kufanya huu muziki wa kule na wakaufanya poa na ukaenda zaidi.
Yeah.
Utamfuata nani wewe kufanya naye kazi?
Mimi Tanzania na wanamuziki wengi sana natamani kufanya nao kazi. Wapo wengi sana. Japokuwa mmoja wao wa kwanza naweza nikasema natamani hadi kesho napenda nifanye kazi na Diamond. Kwa sababu namuona ya upeo fulani hivi wa maendeleo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo natarajia sana, napendaga pia sana kufanya naye kazi kwa sababu yeye ni watu tayari wamesha kutangulia, utafanya naye kazi tu kikawaida tu hivi. Lazima ujipange vizuri ili ufanye kazi na Diamond. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini ni wengi sana na natamani sana kufanya nao kazi.
Umesha kufanya follow up yoyote kufanya kazi na Diamond?
Na Diamond
Kufanya follow up yoyote kumpata?
amna, kuna kipindi tu rafiki yangu mmoja ambao ni rapa kwetu Kongo, ni rapa pia na jina, alikuja hapa kufanya collab na Diamond. Kwa mimi nilikuwa pale kama tuseme, mimi nilikuwa pale Diamond anaongea Kiswahili, mimi namwagiza sababu rafiki yangu alikuwa hajui kabisa Kiswahili, yeye ni Lingala Kifrench. Kwa pale anatuongea huyo. Sasa Diamond kuna kitu tu ni kwa wakati wanaonyeshana melody zile, mimi niliimbaga kitu fulani ndo yeye mwenyewe akazuka. Kumbe na yeye unajua kuimba hivi kama. Ya, tunaweza kumwambia mimi mwanamuziki. Kwa hiyo hivyo. Lakini sijawahi kufanya kitu chochote wala kukutana naye tumekaa hamna, hatujawahi.
Muziki wa Kongo na wa Bongo una tofauti gani?
Muziki ni mmoja lakini tofauti huko. Ya utofauti ambao kwa hapo wa muziki wa Kongo na Bongo, cha kwanza Kongo tuko sana music zaidi ya tuseme niseme hivi zaidi ya hapa. Kule nikisema hivyo sana music yani kama wewe ni mwanamuziki wa kitu yani kwa mfano una Kongo, kwa mfano sisi watu wenye bendi Kongo kule wapigagi show kila siku kama sisi tunavyopiga na show. Hapa sisi tunapiga show hapa kila wiki kwanza Alhamisi hadi Jumapili. Kongo haikuwa hivyo. Kongo unaweza kukaa mwanamuziki anakaa hata miezi 6 hata mwaka hajafanya show. Lakini wanafanya mazoezi kwa wiki mara tatu mara nne. Na wanafanya mazoezi kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 usiku. Afu wako serious. Sasa nilikuja kuona hapa unaweza kukuta umetoka nyumbani huko na ile pressure kabisa. Lakini ukija hapa unakuta baadhi ya wanamuziki pia wako hapa pia na baadhi ya ndugu zenu pia, ndugu zetu wa Kongo. Wao pia wameshaingia kwenye system, kwa hiyo wameridhika, anaenda kazini, yuko yani anafanya kazi kama hataki. Kwanza unaona bendi wanafaka tu show kila siku kila wiki, lakini hawafanyangi mazoezi. Wanataka rekodi nyimbo studio. Wanakuwa wanaitana tu twende, njooni, mnakutana tu studio, mwe mnapeana tu mistari ya chorus, kila mtu anaanza kutafuta vocal. Sasa hiyo sio music. Music ni kuikalia chini, kufanyia kazi, yani hicho huo tofauti. Lakini kwa muziki ya Bongo Flava, mimi napenda sana kasi ya Bongo Flava ambao wako nayo. Na pia wanatuzidi sisi Kongo kwa internet pia imesaidia sana. Yeah. Sisi kwa Kongo internet iko nyuma kidogo. Kwa Tanzania na Watanzania pia wako fast sana kwenye internet. Ndio kitu pia kilisababisha pia music ya sana music ya Bongo Flava upande sana kwa haraka. Yani hivyo yani.
Kuna kitu umeweza kumention hapa kwamba Kongo kule wa show sio kila mara, lakini mazoezi ni mara kwa mara.
Yes.
Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba Kongo business ya muziki, hasa muziki wa dansi, bado iko chini sana au?
Amna business ya music ya Kongo iko juu. Kongo music, muziki wa rumba ndo muziki mkubwa. Alafu Kongo mwanamuziki ni mtu mkubwa kidogo, utofauti tofauti pia na hapa. Ndio mwanamuziki wa Kongo hata serikali hata rais anajua heshima yake. Yani hata sijui nikwambiaje. Yeah. Wala kina Koffi, wakina Werrason, wakina JB Mpiana, wale ni watu wengine, sio kama ni mtu wa kawaida tu utakuja, hamna. Yeah, ula yani ni mtu wa mkubwa hata yani kwenye nchi. Yani hata serikali wanawachukulia hivyo. Kwa rumba kule ndio music na ndio baba ya music ya Kongo. Kwa rumba haiwezi kashuka na haiwezi kabadilika, itabaki tu kwa pale pale rumba. Kwa sababu music ya rumba ndio imezaa music mingi. Rumba hiyo imezaa, yani tunajua hapa sio hata mambo ya kuongea. Muziki wa rumba ndio umezaa aina nyingi sana za music. Kwa hiyo hiyo ipo, hatuwezi kukataa.
Sasa mimi nilikuwa nataka kujua sababu ni nini, kwa nini show zinakuwa chache sana alafu mazoezi ni kila siku, lakini show zinakuwa chache, sababu ni nini?
Ya wao wenyewe ndio waliojichukulia hivyo. Kongo ipo hivyo toka zamani. Hawana kawaida ile kila si sio hamna. Kwa sababu sisi hapa tunapigiaga, tukipiga show hapa unakuta tunapiga show. Kama zamani tulikuwa kipindi hicho ndio tulikuwa tunapiga kiingilio 10,000, 20,000, 5,000. Lakini sasa hivi unakuta mnapiga kwenye mabaa, unakuta mnalipwa Mnalipwa na mwenye baa, walipa yeye ndo anawalipa. Sasa Kongo sasa kwa hivyo. Kongo mtu akiandaa show yake kiingilio ni dola 150, dola 200, kwa dola 50. Unasikia? Sasa hapa Tanzania ukisema uanze kupiga hivyo, kwa mfano uanze kupiga show hii, tumeshazoea music yetu hapa. Uanze kupiga show kila wiki Alhamisi dola 100 kiingilio. Ijumaa hiyo dola 100, Jumapili hivi nani atakuja kwa show? Mtafika Jumapili mnaangaliana tu wenyewe wanamuziki tu, hamna mtu, hamna hata mtu. Kwa ndio hivyo. Yeah.
Okay, kwa jinsi story ilivyokuwa hivyo, inawezekana hii ndio ikawa sababu kwamba kwa nini wasanii wengi wa Kongo wako Tanzania.
Yeah, na wasanii wa Kongo ambao sisi tuko Tanzania sio kama ni wale ambao wako kwenye mabendi makubwa. Yeah, kama mimi mmoja hapa mimi ni Mswahili wa mimi sio mtu wa Kinshasa. Mimi nimetoka kwetu Kalemie ambao nimepakiana na Tanzania hapa. Ni kwenye ziwa Tanganyika. Kwa sisi wasanii wa huku kwetu huku chini kupata ile opportunity ya kwenda kwenye mji wetu mkuu. Leo kwenye mji wetu mkuu kipindi hicho ilikuwa ni shida. Unasikia? Shida utapiga kule vipi upate connection hadi uingie kwenye bendi kubwa ni shida sana. Kwa hiyo ukaribu wetu sisi watu wa huku ni hapa Tanzania. Unaona? Ushapata connection unaanza, tunasikia ndugu zenu wengine zetu wengine wako huko, ya music, sasa kuna mimi niende labda naweza. Unaona hivyo yani. Lakini wanamuziki wakubwa wale ambao wako kwenye bendi kubwa, hakuna mtu anaweza kutoka kwenye bendi kubwa eti ya Werrason, Koffi Olomide, ya JB Mpiana atoke kule aje hapa tu. Hiyo hamna. Wasikudanganye.
Okay, sawa. Tumeongea mengi sana. Nafikiri tufunge hapo. Watanzania waambie ngoma zako wazipate wapi, lakini pia watarajie nini kuhusiana na muziki wako, lakini pia na biashara ambayo imetuleta leo hapa.
Ya, kitu nitakachowaambia Watanzania, cha kwanza mimi nawapendeni sana kwa sababu mimi nimemuoa Mtanzania na naye niko naye watoto watatu. Kwa hiyo hapa ni kwetu, Kongo pia ni kwetu. Kwa hiyo naombeni tu tupeane tu nguvu. Mimi nina nyimbo mbili YouTube. Sijaanza sana kuachia achia kwa sababu nilikuwa busy na mambo mengine. Kuna nyimbo mbili, nyimbo ya kwanza niliachia inaitwa Akili Ndio Mali, ya pili inaitwa Mapenzi Kidonda. Ni nguvu iliyo sambamba na asili binadamu ni kila kitu kilicho na nguvu ya ajabu kuliko mwili ulio mdhaifu. Afande Jose.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.